Wanapaswa kuwa wamejiandaa ya kwamba inaweza kuchukua muda, japokuwa ndani ya wiki 4 mtu anaweza akamaliza matibabu, wiki 4 mpaka 6, wiki 4 mpaka 5 akawa amemaliza matibabu, lakini itategemea ni nani huyu. Kuna mwingine anakwenda pale kama dona, kwa maana kwamba kuna mtu anakwenda kutafuta matibabu ya ART, lakini anataka kitu kinachoitwa embryo donor. Kwa maana mtu anapokuja na anapokwenda kwenye ART, lakini anataka yeye anachosema anatafuta labda embryos, kwa maana yeye hataki yai lake litumike, hataki mbegu ya mume wake itumike. Huyu mtu anaweza akafanikiwa ndani tu ya mwezi mmoja, anakuwa tayari ameshafanikiwa, kwa maana kwamba pengine yeye mwenyewe ana tatizo la kiafya, lakini mume wake pia ana tatizo la kiafya, wametibu labda imeshindikana, kwa maana yeye hana mayai kabisa na mumewe pengine mbegu zake hazina afya ya kuweza kutibiwa na zikapata mtoto. But mtu huyu katika dunia anaweza kwenda akatibiwa na akawa na ujauzito wake. Kwa hiyo yeye kuandaliwa kwake kutakuwa ni kwa maana ya endometrial thickness pamoja na triple layers na kuandaa tu endometrium vizuri kwa ajili ya kuwekewa mtoto. Kwa hiyo huyu mtu ambaye anakwenda kwa swali hili anaweza akapata watoto mapema zaidi kuliko mtu anayekwenda kwa ajili ya kutumia self egg mwenyewe, mayai yake mwenyewe. Na mwanamke mwingine ambaye anaweza akapata watoto mapema ni yule ambaye anatumia egg donor kwa mfano. Mtu ambaye anataka egg donor kwa mfano. Mwanamke huyu yeye anachokuja nacho pale, anakwenda kwenye kliniki. Anapokwenda kwenye kliniki, yeye anachotafuta pale ni kwamba hataki mayai yake yatumike, anataka mayai ya mwanamke mwingine yatumike. Kwa hiyo wataalamu watakachokifanya ni kuasesi tu mazingira yake. Baada ya kuasesi mazingira yake ya mwili wake na vipimo vyake, huyu mtu pia hawezi kuchelewa sana, kwa sababu yeye haandaliwi kwa ajili ya kuvunwa mayai, na badala yake anaandaliwa tu kwa ajili ya kuwekewa watoto. Process itakayofanyika ni kwamba yai kama la dona lilishapatikana au dona alishapatikana kulingana na namna ambavyo pengine katika nchi hiyo au katika eneo hilo, namna ambavyo wanapata mayai yao, labda ya namna ambavyo wao wanatibia hiyo ART. Kama mayai yapo kwa mfano ya dona tayari, basi ni kufanyiwa either IVF ama kufanyiwa X. Basi embryo ile itakayo inapopatikana, mwanamke yule anaweza akapata mtoto ndani ya wiki 4, kwa maana akatesti positive ndani ya wiki 4 ikiwa ataandaliwa mapema. Kwa hiyo mwanamke ambaye anatumia muda mfupi zaidi kwenye ART treatment ni mwanamke ambaye anakwenda kwa ajili ya kutafuta embryo donor, lakini pia mwanamke ambaye anakwenda kwa maana ya kutafuta egg donor. Hawa ni wanawake ambao wanaweza wakapata mimba kwa muda mfupi sana na wakafanikiwa haraka zaidi kuliko yule mwanamke ambaye anahitaji yeye mwenyewe atumie self egg, kwa maana kwamba atakwenda kufanyiwa stimulation. Baada ya stimulation atavunwa mayai. Baada ya kuvunwa mayai itabidi yaprosesiwe. Baada ya kuprosesiwa ataanza kuandaliwa kwa ajili ya embryo transfer. Kwa hiyo na embryo transfer itakapokuwa anaandaliwa inaweza pia ikachukua muda kulingana na nature ya mwili wake itakapokuwa ina respondi kwenye dawa. Lakini mwanamke ambaye anakwenda kwa ajili ya embryo donor, kwa maana kuna embryo yoyote ambayo anaweza akatamani pengine awekewe yoyote ile. Kwa hiyo yeye kibarua chake kikubwa hapa itakuwa ni kuandaliwa katika mwili wake, na anaweza akajiandaa mapema anapokwenda kwenye kliniki. Kwa mfano kwa nchi za Ulaya na kwingineko, Anakuwa tayari ameshapewa maelekezo akiwa nyumbani, ni swala la kwenda tu yeye na kuweza kuhudumiwa. Akisha kuhudumiwa, anamaliza ndani ya siku 14, ana test positive na anarudi nyumbani kwake. Huyo mtu wa embryo donor ndio mwanamke ambaye anaweza kutumia muda mfupi sana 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 katika matibabu ya ART. Lakini mwingine ni huyu mwanamke wa egg donor, pia naye anaweza akatumia muda mfupi zaidi, kwa maana kwamba hawezi kutumia muda mrefu kwa sababu yeye haandaliwi kwa ajili ya kutoa mayai. Yeye anachofanya ni kwamba anakwenda kupewa yai la mtu mwingine, ikiwa pengine yeye mayai yake ya mwili wake hayana nguvu na anatamani mtoto na mayai ya mwili wake hayana nguvu. Pengine yuko kwenye nchi zingine za Ulaya huko ambako anaweza kwenda na ndugu yake, pengine akapewa yai na ndugu yake, au namna ya matibabu wanavyofanya katika maeneo yoyote katika dunia. Lakini lengo ni kwamba huyu mama naye aitwe mama, japokuwa atakuwa na mtoto ambaye hamiliki 50%, lakini naye atakuwa ameshakuwa ameitwa mama kwa sababu amejifungua na amenyonyesha mtoto wake.